Ikhwata lislami wal iman, samih tusamah, samih tusamah, samehe ili upate kusamehewa. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Samih tusamah, samehe ili upate kusamehewa. Naam, أصبحت الأمة الإسلامية أمة متفرقة، أمة متشتتة، بل أمة مشاكل. Zama tulizo nazo ni zama ngumu sana, ni zama ambazo umma wa Kiislamu tumekuwa ni umma tulioparanganyika, tumekuwa ni umma tuliotofautiana na kusambaratika, tumekuwa ni ummatu mashakil, umma wa matatizo, mashakil. Bali intasharat amradu alhasadi walhiqdi walbaghdai fi hadhihi lumma, bali maradhi ya hasad, maradhi ya hiqd, maradhi ya chuki binafsi yameenea zama hizi kwa wengi wetu katika ummatu Muhammad. Naam, khusumatun wa adawa, ni uhasama kila unakopita, ni uhasama baina ya ummatu Muhammad, ni uadui kwenda mbele baina ya ummatu Muhammad. Msikilize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyotwambia katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2813, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia, inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum. Hakika ya shaitan, hakika ya Iblis amekwisha kata tamaa ya kwamba hawezi tena kuabudiwa katika kisiwa cha Waarabu, lakini Iblis amekuja na mbinu mpya, amekuja na njia mpya, amefungua mlango mpya baina ya ummatu Muhammad, walakin fi tahrishi bainahum. Lakini Iblis alichofanikiwa ni kugombanisha baina ya ummatu Muhammad, ni kuchonganisha baina ya ummatu Muhammad, ni kupandikiza chuki, chuki binafsi, uadui, uhasama baina ya ummatu Muhammad. Utadhani kama alivyosema Allah ndani ya Quran, ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, balaa lililomo baina yao ni kubwa. Utawaona wakiwa pamoja, utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali na zipo tofauti tofauti. Al-Imamu al-A'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah anasema katika diwani yake, naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin walakin ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Al-Imam Ash-Shafi'i, imamu dunya fi asrihi, imam katika maimamu wakubwa, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris.
Ash-Shafi'i rahimahullah katika maneno yake ya hikma, katika diwani yake anatupa picha halisi ya umma wa sasa katika zama tulizomo ndani yake. Anasema naibu zamanana walaibu fina, tunazitia aibu, tunazitia doa, tunazitia dosari zama zetu na dunia yetu kwa ujumla. Walaibu fina, ili hali dunia yetu iko bukheri, zama zetu hazina matatizo. Aibu tunazo sisi, matatizo tunayo sisi, kwa sababu sisi ndio tuliopelekea dunia hii kuonekanika haifai na zama zetu kuwa hazifai. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, tunaona baadhi yetu tukizishambulia zama, dunia imeharibika, zama zimeharibika, zama zimebadilika, zama hazijabadilika. Waliobadilika ni sisi tuliomo ndani ya zama hizo. Walau nataka zamanu lana hajana, zama lau Allah akiziipa ulimi, zama zikatamka, zama zikitamka, zama zikisema, zitatushambulia na kutushushua kwamba nyinyi mnazitia doa na dosari zama zenu. Kisha akasema walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekanika mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin, lakini yakulu ba'duna ba'dan ayana, sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe, sisi tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, sisi tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Leo taakasat al-umur fi hadhihi al-ayyam, mambo yamekuwa vice versa zama hizi. Adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake, hasidi wa Muislamu ni Muislamu mwenzake, mfitini anayemfanyia fitna Muislamu ni Muislamu mwenzake, anayempiga vita Muislamu ni Muislamu mwenzake, anayemchongea Muislamu serikalini, polisi, usalama wa taifa ni Muislamu mwenzake, anayemharibia Muislamu sum'a yake, irdhi yake, hishma yake ni Muislamu mwenzake. Naam, walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo mbwa mwitu kuonekanika akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe wazi wazi, dhahiri shahiri, tunatafunana wenyewe kwa wenyewe. Alimamu Shafi'i kama hili halitoshi, katika diwani yake tena ametuambia laita alkilaba lana kanat mujawiratan walaitana la nara mimma nara ahada inna alkilaba latahda fi mawatiniha walkhalqu laysa bihadin sharruhum abada walkhalqu laysa bihadin sharruhum abada fahrub binafsika wastanis biwahdatiha tabqa sa'idan idha ma kunta munfarida. Maneno yastahiki kuandikwa si kwa wino wa dhahabu, bali kwa wino wa nuru. Anasema laita alkilaba lana kanat mujawiratan, laiti jirani zetu wangelikuwa ni mbwa na si watu. Walaitana la nara mimma nara ahada, laiti tusingelikuwa tunamuona mtu, laiti tungeliishi pahala pambali, kama kuishi tukigeuka kulia Tuone mbwa, tukigeuka kushoto tuone wanyama. Kwa nini? Innal kilaba latahda fi mawatiniha, mbwa wakati mwingine wanatulia wakiwa katika majumba yao. Walkhalqu laysa bihadin sharruhum abada, lakini watu, lakini viumbe shari zao hazitulii masaa 24. Fahrub binafsika wastanis biwahdatiha, anasema bora ukimbie na nafsi yako, nenda kaishi mbali, bora upweke kuliko kuishi na watu wasiokuwa wema na wasiokuwa wazuri. Tabqa saidan idha ma kunta munfarida, wakati mwingine saada, furaha hupatikana ukiwa peke yake. Maana binadamu sasa wamebadilika, binadamu si watu tena, bali tumekuwa wanyama. Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam a'tana muhla, Mtume wetu Muhammad ametupa muda maalum wa magomvi yetu, wa matatizo yetu, wa mashakil zetu. Naam, a'tana thalathata ayyam linunhiya mashakilana wa khusumatina. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa siku tatu tu, siku tatu tu, ili tumalize magomvi yetu, matatizo yetu, uhasama wetu, ndani ya siku tatu tuweze kumaliza. Fi sahihi al-Bukhari, katika sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5727, na katika sahihu Muslim hadithi nambari 2560 min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi aliyopata kusimulia sahaba mkubwa, sahabiyun jalil min sahabati Muhammad, sahaba mtukufu katika masahaba wa Muhammad, Abu Ayyub al-Ansari, ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makka muhajiran ila al-Madina, alifikia katika nyumba yake. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limuslim, si halali kwa Muislam, an yahjura akhahu fawqa thalathi layal, kumhama ndugu yake, kumgura ndugu yake, kumfungia vioo ndugu yake, kutomsemesha ndugu yake zaidi ya siku tatu. Subhanallah, yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha. Mtume anatupa picha halisi ya Waislamu wa sasa, wakikutana huyu anageuka na kunja uso na mwingine anageuka na kunja uso, utadhani amemwona Iblis, kumbe kamwona ndugu yake katika Uislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa khairuhuma man badaa bisalam, na mbora wao ni yule anayeanza kumpa ndugu yake salam. Naam, msalimie hata akifura, hata akinuna, hata akipasuka, mpe salamu. Umejitoa katika dhima, na yeye wacha akauke hivyo hivyo, atakwenda kujibu kwa Allah kwa nini alikuwa haitikii salamu zako. Walidhalika inda Abi Daud, katika Sunan al-Imamu Abu Daud hadithi nambari 4914, na katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 9092, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, faman hajara famata dakhala an-nar, atakayemuhama muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu Hamsemeshi zaidi ya siku 3, tusijuane, sitaki kuona sura yako, usinifuatefuate, nyumbani kwangu usije, na hata jeneza langu usiliguse. Mtume anasema atakayemuhama Muislamu wenzake hamsemeshi zaidi ya siku 3, akafa anatangulizwa motoni, waliyadhu billah. Magomvi yatuwekea usiku sisi wenyewe. Walidhalika katika sahihi, tuftahu abwabu aljanna fi kulli ithnaini wa khamis, milango ya janna hufunguliwa kila Jumatatu na Alhamis. Fayughfar likulli abdin lam yushrik billahi shay'a. Allah atawaambia malaika, leo ni Jumatatu na leo ni Alhamis, wafutieni madhambi watu wote wa tauhid ambao hawanishirikishi na kitu chochote, wasiofanya shirki, leo wafutieni madhambi yao ndani ya siku ya Jumatatu na Alhamis. Illa rajul, isipokuwa mtu mmoja tu, hata kama kashika tauhid vipi, hata kama hafanyi shirki vipi, Allah anawaambia illa rajul kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye ana uhasama na ndugu yake, ana uadui na ndugu yake, hasemeshani na ndugu yake. Fayuqal, malaika wataambiwa andhiru hadhaini hatta yastaliha, muwaweke pause, wekeni pembeni, wasubirieni hawa, waacheni hawa, msiwafutie madhambi kila Jumatatu na Alhamis, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Katika riwaya nyingine, da'u hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa wawili, hata kama kafunga Jumatatu, hata kama kafunga Alhamis, muda wa kuwa ana watu chungu nzima haongei nao, mwingine ndugu yake wa damu, mwingine mtoto wa amma yake, mtoto wa ammi yake, mwingine mpaka mzazi wake aliyemzaa hamsemeshi, na ni khamsa salawat, na anafunga kila Jumatatu na Alhamis. Imekula kwako, yahwen alaik, khasara juu yako, hautopata msamaha wa Allah Jumatatu na Alhamis mpaka uombane radhi na wale uliogombana nao. Kwa hivyo we komaa tu, mimi nakomaa, nikiamua nimeamua, sirudi nyuma. Haumkomoi mtu, unajikomoa mwenyewe ndugu yangu. Naam, samih tusamah, samehe ili usamehewe. Samih samahaka Allah, samehe ili Allah akusameh na wewe. Allah anasema katika suratu Shura, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesameh na akasuluhisha akatengeneza yaliyoharibika baina yake na baina ya ndugu yake, fa ajruhu ala Allah, malipo yake ajri zake zipo kwa Allah jalla fi ula. Na yule atakayefanya subira na akasameh, hakika hili ni katika mambo yanayohitaji maazimio ya hali ya juu. Naam, katika Suratul Baqara Allah anatuambia wa antafu aqrabu littaqwa, mkiwa na tabia ya kusameh, hilo linawakaribisha zaidi na ucha Mungu. Wala tansau alfadla bainakum, wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu, ihsan baina yenu, msisahau ihsani mulizofanyiana, fadhila mulizofanyiana. Kuna watu hawana ihsan, mfanyie ihsan miaka 10, siku moja tukimkosea anakataa ihsani zote ulizomfanyia. Huyu si mcha Mungu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardah, katika hadithatul ifki, binti yake Aisha As-Siddiqa bintu As-Siddiq walhabiba zawjatu al-Habib, kipenzi cha Mtume Muhammad, mke wa Mtume Muhammad, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Wanafiq Mayahudi chini ya Abdullahi ibn Saba, chini ya Abdullahi ibn Saba ibn Ubay ibn Salul, walizua maneno kwamba amefanya zinaa, waliyadhu billah. Habari zikawa ni ndefu sana mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata stress, akapata huzna kubwa, akamrejesha mke wake Aisha kwa wazazi wake wawili. Maneno yametapaka, Abu Bakar hana raha, ni binti yake. Katika watu ambao Abu Bakar alikuwa akiwa support, anawasaidia. Abu Bakar alikuwa ni tajiri. Mmoja katika wale Abu Bakar akasikia fulani anaeneza maneno yale, propaganda dhidi ya Aisha. Abu Bakar akaapa akasema, wallahi simsaidii tena. Naam, damu nzito kuliko maji. Akakata misaada, akakata mishahara, simsaidii tena, mimi namsaidia yeye, ananikandamiza, anaeneza habari binti yangu Aisha ametoka nje ya ndoa. Kipi kimetokea? Yapi yaliyojiri? Famadha hadatha wa madha jara? Famadha qala albalaghu alquraniyu alkarim? Qurani imesemaje? Abu Bakar alipoapa akasema, wallahi sitokusaidia tena kwa sababu unanikandamiza na kuichafua heshima yangu na heshima ya binti yangu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخوة الإسلام والإيمان، فماذا حدث وماذا جرى؟ Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya Sayyiduna Abu Bakar kusema kwamba mimi sitowasaidia tena fulani na fulani kwa sababu ya kueneza maneno mabaya dhidi ya familia yangu? Qur'ani ikashuka, Qur'ani ikashuka katika Suratu Nur. Allah anasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah anasema na wasiape, wasiape wale wenye uwezo katika nyinyi, wale wenye fadhila za Allah katika nyinyi, wale ambao Allah akawapa neema ya mali katika nyinyi, wasiape ya kuwa hawatowasaidia jamaa zao wa karibu, maskini mbalimbali, almuhajirin mbalimbali waliohama kwa ajili ya Allah na mtume wake kutoka Makka kuja Madina. Walyafu, Allah anamfundisha Abu Bakar asameh. Tukio baya sana, tukio gumu sana, kushafuliwa kwa heshima ya mtoto wako, tena ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema walyafu, na wasameh, walyafu, na wasameh, wal yasfahu, na waachilie kabisa.
Wasafishe nafsi zao, waondoe dukuduku. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hamtaki na nyinyi Allah awasameh madhambi yenu? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusameh na mwingi wa kuraham. Aya hii ilipoteremka, Abubakar akalia akasema, bala ya Rab, bala ya Rab, naam ya Rabbi, nataka napenda na mimi unisameh. Abubakar akalia akawasameh na akarejesha misaada yake kwao wote. Subhanallah, hivi ndivyo Qur'ani tukufu ilivyotufundisha. Watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam walimhuzunisha baba yao kwa kumchukua Yusuf, wakamfanyia vitimbi, wakamfanyia vituko, wakamtupa katika kisima cha maji. Yaqub alayhi salam alikuwa akimlilia Yusuf mpaka amekuwa kipofu. Wabyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim. Lakin Yusuf alipopatikana, watoto wake wakakiri makosa, wakasema qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. E baba yetu, baba yetu, tuombee msamaha kwa Allah kutokana na madhambi yetu, hakika sisi tunakiri tumefanya makosa. Akasemaje? Saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwa alghafuru rahim. Akawaahidi kuombea msamaha kwa Allah. Yusuf alayhi salam, vituko walivyomfanyia, mabaya waliomfanyia, hasad walizomfanyia, mwisho wa siku akawasameh, akawaambia la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hamna neno kwenu, hakuna tena shida kwenu, Allah atawasameh madhambi yenu. Ndugu zangu Waislamu, alafu watasamuh min shiyami lmuttaqin, kuwa na moyo mkubwa wa kusameh ni katika alama za wacha Mungu. Kuwa na moyo wa kusameh ni katika alama za wacha Mungu. Allah katika suratu Ali Imran anatuambia nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Allah na pepo ya Allah yenye upana sawa na mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Njoo sasa usikilize sifa za wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale ambao wanatoa mali zao wakiwa katika raha na wakiwa katika shida, wakiwa katika mood wanatoa katika mali zao, wakiwa nje ya mood wanatoa katika mali zao. Kisha walkadhimina alghaidh, na ni wale wenye kuzuia hasira zao. Walafina anin nas, na ni wale ambao wanawasameh watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wale waliowema. Kwa kumalizia, ndugu zangu, kwa visa viwili kwa haraka haraka, Amirul Mu'minin Harun ar-Rashid katika zama zake, kijana katika vijana wake, vijana wale watumwa wanamletea chakula, wamesogeza masahani ya matunda na fruits mbalimbali, kisha wakamletea chakula katika sinia kubwa sana. Wakati anaweka chakula chini mbele yake, Amirul Mu'minin akamwagia zile chakula. Kwa bahati mbaya, sura yake ikabadilika. Yule kijana akasema, leo ndio mwisho wangu. Kijana amehifadhi Qur'an, hapo kwa hapo, papo kwa hapo akamzuia kwa Qur'an, akasema ya Amira al-Mu'minin, tadhakkar qawla Allah wal-kadhimin al-ghaidh, ewe Amirul Mu'minin, ninakukumbusha maneno ya Allah aliposema wacha Mungu ni wale wanaozuia hasira zao. Akashuka kidogo, akasema kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira yangu.
Akamwambia, ya amira almu'minin, ewe amiru almu'minin, tadhakkar qawla Allah walafina 'anil nas, kumbuka Allah amesema tena baada ya kuzuia hasira, wanasameh watu. Akasema afautu anka, nimekusameh. Akasema ya amira almu'minin, tadhakkar qawlahu ta'ala wallahu yuhibbu almuhsinin, kumbuka Allah amemalizia aya kwa kusema wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anapenda watu wema wazuri. Akasema ushhidu Allah, namshuhudilia Allah kuanzia sasa, atlaqtu sarahaka fa anta hurran lillah, nimekuacha huru kwa ajili Allah, kuanzia leo si mtumwa tena. Chakula kikaleta faraja kwake. Leo anakuletea mtumishi wako chai, kwa bahati mbaya akajikwaa akakumwagia kwenye kanzu yako, kanzu yangu nyeupe, kanzu yangu ghali, ushanichafulia, basi tena na kazi unamwachisha. Mcha Mungu anazuia hasira baba, na kishazuia hasira anasameh. Wenye mioyo mkubwa, ashab alqulub alkabira hum alladhina yusamihun, wenye mioyo mikubwa ndo wanasameh. Ikiwa una moyo mdogo wewe huwezi kusameh. Kisa cha pili katika fathu Makkah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina anakwenda kuigomboa Makka kwa haraka haraka, akapigana na makafiri, akateka wenye aliowateka, akarejesha mji wa Makka katika mikono yake, na akavunja vunja masanamu yote yaliyokuwa yamewekwa ndani ya Al-Kaaba. Mateka katika maadui waliompiga vita takriban zaidi ya miaka 20 wako mahbus katika kizuizi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo akasema, fungueni mlango, nataka nikawaone. Alipoingia akawatazama, huyu ni fulani khabithi sana, huyu kanipiga vita miaka yote, huyu ni hivi. Kawatazama akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani nitawafanya nini? Wakasema, akhun karim, wewe ni mtoto mzuri, wewe ni ndugu mkarim, wabnu akhin karim, na mtoto wa yule mzee ambaye ni mkarimu. Tunaamini hauwezi kulipiza kisasi, tunaamini hautolipiza kisasi, tunaamini utatusameh, wewe ni mkarimu Muhammad, na baba yako alikuwa mkarimu. Akasema nini? Akasema idhhabu fa antum tulaqa, fungueni milango, nendeni, nimekuacheni huru, sitolipiza kisasi na nimewasameh. Zanatka fil khuluqi alazimi shamailu yughra bihinna wa yulau alkuramau faidha sakhawta بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء وإذا رحمت فأنت أب أو أم هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا خطبت فللمنابر هزة تعرو الندية وللقلوب بكاء وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosifika. Namalizia nasema sameh samahaka Allah, msamehe aliyekukosea Allah atakusamehe. Sameh walmusamihu karim, sameh walmusamih karim, samehe anayesamehe siku zote ni mtu karim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.